Shalom, shalom, shalom. Kwa siku ya leo nataka niwashauri enyi kondoo za Bwana, kwa sababu binadamu wengi wanaweka upuuzi kwenye ndoto, wanapuuzia kwenye sauti la Bwana. Sasa kwa siku ya leo nakuomba mahali ulipo uanze kufuatilia ndoto yako, uanze kufuatilia sauti unayosikia ndani mwako, kwa sababu Mungu aliye juu mbinguni anazungumza nasi kila wakati, anazungumza nasi kila siku, anazungumza nasi kwenye ndoto, anazungumza nasi kwenye sauti. Lakini binadamu wengi wanapuuzia. Mungu anawaonyesha mambo yatakayofanyika kwenye ndoto, wanasema ni ndoto tu. Mungu anazungumza nao, wanasema tu nimesikia vibaya. Siku hizo wamejiwekea kwamba wakisikia sauti la Bwana wanasema inawezekana ni shetani. Wakipata ndoto wanasema inawezekana ni wachawi walikuwa wamekuja kunichukua, wananipeleka kunilimisha, wananipeleka kunitumikisha. Ndoto yoyote unayopata, tafuta wale wanajua kutofasiri ndoto yako ili wakutofasirie, kwa sababu unaweza kupuuzia wakati ni vitu vya maana, wakati ni msaada kwako, wakati Mungu anakuonyesha mbele yako pakoje. Anakuonyesha uwe makini na njia unayoipita, uwe makini na marafiki unaoenda nao, uwe makini na wale unaowasikiliza. Mungu anazungumza nasi. Utajuaje rafiki yako ni mbaya? Utajuaje mtu anayezungumza na wewe anakutafutia umauti? Usiposikiliza sauti la Bwana, usipokuwa makini na ndoto. Sasa nawaomba kwa siku ya leo, ndoto yoyote unakuwa nayo kilala ukiota, uulizie wakupatie tofasiri ya ndoto hiyo. Ukiangalia mitume wote, ukiangalia manabii wote, Mungu alizungumza nao kwenye ndoto, kwenye usingizi wa kilala, anawaonyesha au anatuma watu wengine. Lakini leo binadamu wengi wanapuuzia ndoto, wanapuuzia sauti la Bwana. Nitawapatia maandiko ili msome, muangalie manabii, mitume walioambiwa na Mungu kupitia ndoto, waliozungumza na Mungu kupitia sauti. Mimi nitaendelea kuwashauri, nitaendelea kuwaelekeza, mnichukie msinichukie. Sasa jiulize, binadamu mwenzako hasikilizi sauti la Bwana, atasikiliza sauti yako? Jiulize hapo. Anaambiwa na Bwana ndani ya moyo wako, yaani ndani ya moyo wake Mungu anamwambia hili, anapuuzia. Mungu anamwonyesha, anapuuzia. Je, binadamu mwenzako atamwambia amsikilize? Atamwambia muelewe? Jibu ni hapana. Sasa ushauri wangu ni ya kwamba kuanzia leo, mahala mlipo, unaposikia sauti la Mungu lisikilize. Sauti la Mungu haliwezi kukutuma kufanya mabaya, litakutuma ufanye mema. Lakini binadamu wa siku hizi, kama sauti linamwambia fanya hiki, kama sio faida kwake, hatokifanya. Atasema inawezekana ni shetani amezungumza na mimi, kwa sababu wameshajiwekea faida mbele. Binadamu siku hizi hawawezi kufanya jambo bila faida. Na kusaidia unisaidie, na kupa hiki unipe hiki. Kuna wakati sisi tulioitwa na Mungu aliye juu mbinguni Tunajitenga ili watu wengine wapate amani, watu wengine wapate faida. Unakutana tunajinyima vile vinaweza kupatia faida sisi, lakini wengine mpaka wapate faida. Tunasababisha wengine wapate faida. Cha kwanza, tunafunga na kuomba ili watu wengine wabarikiwe, ili watu wengine wafunguliwe, ili watu wengine waanze kuelewa. Lakini mtu binadamu wa siku hizi anakuambia siwezi kufunga juu yako, siwezi kufunga hivi, nikusaidie unisaidie. Sasa kwa yoyote, ushauri wangu ni kwamba muweni makini na ndoto mnazoota na sauti ya Bwana. Sasa naomba uchukue kalamu yako na Biblia, utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 7, utasoma tena kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi mstari wa 19, utasoma Ayubu sura ya 36 mstari wa 10 hadi wa 19, utasoma kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5, utasoma kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 18, utasoma Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Kwa yoyote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, Mungu ambariki.